Katika wasaa mwingine, karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein na bado tunaendelea kukujuza mambo mengi yanayojiri katika ulimwengu. Na wakati huu tunatazama kile ambacho kimeelezwa na rais wa Marekani Donald Trump juu ya kupinga sarafu moja ya BRICS, akisema kwamba nchi ambazo zitatumia sarafu moja, hasa hizo nchi za BRICS, zitatozwa ushuru wa 100%. Lakini kwa nini Trump anapinga sarafu moja ya BRICS? Basi endelea kuwa nami nikufahamishe ni kwa nini Bwana Trump hataki nchi za BRICS au mataifa yote ulimwenguni kuachana na matumizi ya dola ya Kimarekani. Donald Trump amezitishia nchi wanachama wa kundi la BRICS na kuandika katika mtandao wake mahususi wa kijamii wa Truth Social kwamba atazitoza nchi hizo ushuru wa 100% ikiwa zitazindua sarafu yao mpya. Katika ukurasa wake huo aliandika, tunahitaji kuwajibika kwa nchi hizi zinazoonekana kuwa na uhasama kwamba zitaunda sarafu mpya ya BRICS au kuunga mkono sarafu nyingine yoyote kuchukua nafasi ya dola ya Marekani, la sivyo zitakabiliwa na ushuru wa 100% na zitapaswa kuagana na biashara katika uchumi mzuri wa Marekani. Hata hivyo, hii si mara ya kwanza kwa rais huyo kuzungumza mambo kama hayo na kutoa vitisho kwa wanachama wa BRICS. Lakini pia ikumbukwe, baada ya kauli yake, rais wa Brazil Lula Inacio da Silva alimjibu akisema kwamba Brazil itakuwa nchi ya kwanza ya BRICS kujibu tukio kama hilo, kwa maana nayo itatoza ushuru. Lakini pia Brazil ikiwa mwenyekiti wa BRICS, ni wakati ambapo italazimika kuhakikisha nchi wanachama wa BRICS wanaitoza ushuru Marekani wa 100%. Lakini hebu tutazame ni sababu gani ambazo rais wa Marekani Bwana Donald Trump anaamua kupambana na watu wa BRICS hasa wanapoachana na dola yake ya Marekani. Sababu ya kwanza inahusiana na hali ya sasa ya sarafu ya dola duniani. Hatua ya Marekani ya kutumia sarafu ya dola kama wenzao katika kukabiliana na nchi huru imepelekea nchi mbalimbali duniani na karibu taasisi mbalimbali na pia katika fremu ya uhusiano wa pande mbili kutilia mkazo ulazima wa kuachana na dola kwa mahusiano yao ya kiuchumi, na hivyo kuipelekea sarafu ya dola kuporomoka katika mfumo wa kimataifa. Na kwa msingi huo, Marekani ina wasiwasi kwamba nchi nyingi zitaacha kutumia dola kama sarafu yenye nguvu, na hii itasababisha nchi hiyo kuyumba kiuchumi. Ikumbukwe dola ya Kimarekani inatumika karibia ulimwenguni kote. Gilbert Maringoni, profesa wa chuo kikuu cha Sao Paulo nchini Brazil, ameeleza kuwa kukataa nchi wanachama wa BRICS kutumia dola ya Marekani katika miamala na shughuli zao za kibiashara kunaweza hatimaye kusababisha kudorora kwa uchumi wa Marekani. Na ndiyo maana Rais Donald Trump wa nchi ya Marekani akatumia maneno ya hujuma na vitisho dhidi ya taasisi hiyo ya BRICS. Lakini pia profesa huyo anasisitiza kuwa Marekani inatumia dola kueneza ukiritimba wake duniani kote. Wakati huo huo, tovuti ya uchambuzi wa habari ya Bloomberg imemnukuu mwanachama wa taasisi ya amani ya Carnegie na kuvitaja vitisho vya Trump dhidi ya BRICS kuhusu kutumiwa sarafu nyingine ya pamoja badala ya dola kuwa ni ishara ya kuchanganyikiwa serikali ya Marekani na ni kutokana na biashara ya kimataifa ambayo huenda ikashuka katika siku za hivi karibuni ikiwa BRICS wataamua kufanya hivyo. Sababu nyingine kubwa ambayo inatajwa ni kuwa Trump ana wasiwasi kwamba mafanikio ambayo BRICS inaweza kuyapata baada ya kuunda sarafu yao moja yataibua safu ya mshikamano wa kimataifa dhidi ya matumizi ya dola na hivyo kuiondoa dola katika biashara na shughuli mbalimbali kimataifa. Kuhusiana na hili, tovuti ya National Interest imeripoti kuwa changamoto kubwa inayoikabili Washington si tu kuhusiana na kupoteza udhibiti wake wa sarafu ya dola, bali ni safu mpya ya mshikamano wa kimataifa unaoshuhudiwa sasa ambao unapunguza ushawishi wake duniani. Lakini sababu ya tatu yenye umuhimu kuhusu vitisho vya Trump dhidi ya BRICS ni kuhusu nafasi ya kimataifa ya kundi hili pamoja na nguvu na uwezo wa wanachama wake. Ikumbukwe kundi la BRICS ambalo wanachama wake ni pamoja na madola makubwa yenye nguvu duniani, na baadhi ya nchi hizo ni kama vile China, Urusi, Iran, India, Brazil na Afrika ya Kusini. Kama wanachama waanzilishi, limekuwa jukwaa la kimataifa la kushughulikia migogoro mikubwa, lakini kubadilisha mfumo wa biashara ya kimataifa na kusaidia miradi mbalimbali. Nchi za BRICS zinaunda asilimia 42 ya watu wote duniani na asilimia 30 ya ardhi ya dunia na kudhamini asilimia 24 ya uchumi wa dunia. Nchi kubwa kama China ambayo ni mshindani muhimu zaidi wa kiuchumi wa Marekani duniani ni miongoni mwa wanachama waanzilishi wa BRICS, na Trump pia amejikita kukabiliana na nafasi ya ushawishi unaoimarika wa Beijing kimataifa. Ndio maana rais huyo mpya wa Marekani Bwana Donald Trump Akaitishia pia BRICS na kupinga vikali sarafu ya pamoja ya taasisi hiyo. Hata hivyo, Donald Trump, moja kati ya mambo anayoyahitaji ni katika kile alichokitaja kwamba Make America Great Again. Kwa hivyo ikiwa BRICS watatumia sarafu yao ni kwamba hataweza kuitengeneza Marekani ikawa kubwa tena. Lakini kumbukwe pia wakati huu rais huyu wa Marekani anatengeneza mazingira ya kugombana na mataifa mengine ya nchi za Ulaya yakiwa ni yale ya EU. Licha ya baadhi ya jumuiya kama vile NATO ambayo inaongozwa na Marekani kwa miaka mingi wameshakubaliana katika baadhi ya mambo ikiwa ni pamoja na kuteka eneo la Greenland ambalo ni la Denmark, lakini bado kwenye upande wa BRICS hajapata mwafaka na kwamba BRICS wako tayari kuendelea na azma yao. Lakini ingawa Urusi ilishaweka wazi kwamba hakutakuwa na fedha inayoitwa fedha ya BRICS, lakini kutakuwa na mfumo mwingine wa kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya biashara zao bila kutumia fedha ya Kimarekani. Lakini pia nikukumbushe mtazamaji kwamba mpango wa nchi wanachama wa BRICS ni kuona wanaweza kuondokana na matumizi ya dola, lakini pia wanahitaji kutengeneza New World Order nyingine tofauti na hii inayoongozwa na Marekani, na ndio maana wakati huu Bwana Trump anahaha kuona namna gani ya kuweza kuwazuia watu wa BRICS kufanya kile wanachokitaka. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii, utaweza kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.